Basi Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono.
Budget ya Ruto. Hii maisha ya Ruto ni stress na ni stress. Hata kama anasema tugaramike, anatuumiza. Mtu asiwahi sema ati hii Nakuru town ni ya UDA.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto anaendelea kujiandaa vile ambavyo ataelekea kule Mlima Kenya kwenye ziara zake za kisiasa na pia kufanya maendeleo kule Mlima Kenya. William Samoei Ruto sasa hivi ako na kibarua kikubwa sana kujua ni nini ambacho atakifanya ili aweze kukubalika kule Mlima Kenya wakati atakuwa anazindua miradi kule, wakati atakuwa anafanya maendeleo kule Mlima Kenya. Siku ya leo William Samoei Ruto amefanya mkutano pale State House akiwa na naibu wa rais na baadhi ya wabunge kutoka kule Mlima Kenya ili waweze kukubaliana ni vipi ambavyo watawaconvince wananchi waweze kuhudhuria mikutano zao bila kuwafurusha na bila kuwaheko. Hii ziara ya William Samoei Ruto inasemekana ya kwamba itaanzia kule Mount Kenya East ambako ni upande wa huyu naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na habari ambazo tunazipata siku ya leo watazamaji wangu ni kwamba hii ziara ya William Samoei Ruto itamgharimu pesa mingi sana kuliko hata vile ambavyo amekuwa akizuru maeneo mengine hapa nchini Kenya. Inasemekana ya kwamba ule umati ambao utahudhuria hizi mikutano za William Samoei Ruto kule Mlima Kenya ni umati ambao utakuwa umelipwa, sio umati wa kawaida. Sasa hivi mtazamaji wangu, sio rahisi umati tu wa kawaida kuhudhuria mikutano za William Samoei Ruto pale Mlima Kenya mpaka wapatiwe kitu kidogo. Na kuna ujumbe mtazamaji wangu nataka nikusomee kabla sijaendelea, ujumbe ambao tunaupata siku ya leo kutoka kule Mlima Kenya, mambo ambayo William Samoei Ruto ameanza kuyafanya ndiposa aweze kupata support ya watu wa Mlima Kenya wakati atakuwa anafanya ziara zake za maendeleo kwenye hilo eneo. Ruto's Mulima tour is gonna be more expensive than an expedition to Mars. For example, here in Nyandarua, every homestead is scheduled to receive 5 kilograms of pure bishori, 2 kilograms of yellow beans, and 2 kilograms of beans, 2 kg of dhoroko. In addition, 2 days prior to Kasongo's visit, chiefs shall deliver 2,000 cash to every homestead. The exercise is spearheaded by Women Rep Faith Gitau. Kwa hivyo watazamaji wangu, mnaona vile ambavyo hii ziara ya William Samoei Ruto itamgharimu pesa mingi sana, kwa sababu kila boma lazima itapewa hivi vitu ambavyo nimekusomea hapa. Itapewa mchele, itapewa maharagwe, na juu ya hiyo waongezewe shilingi 2,000. Ndipo atakuwa anazindua miradi kule Mlima Kenya. Na watazamaji, nimewaambia kwamba William Samoei Ruto siku ya leo amefanya mkutano na viongozi kutoka kule Mlima Kenya, ingawaje walikuwa ni wachache ambao walihudhuria huu mkutano wa kupanga vile ambavyo William Samoei Ruto ataendeleza ziara zake za kisiasa na maendeleo kule Mlima Kenya. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook, William Samoei Ruto ameandika na kusema ya kwamba constant consultations with elected leaders provides the best platform for the deliberation on and consequently implementing transformative development programs that benefit the citizens of our country. With Deputy President Kithure Kindiki, met MPs from the Mount Kenya counties, State House, Nairobi. We discussed the progress we are making in coffee, tea and dairy farming, infrastructure development, affordable housing and fresh produce markets, among others. Watazamaji, sasa nataka niwapatie fursa amweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, vile ambavyo anaendelea kuzungumza na vile ambavyo anaendelea kujipanga kutekeleza zile promises ambazo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022, huku Wakenya wakiwa na hamu sana kuona vile ambavyo atapokelewa kule Mlima Kenya, eneo ambalo sasa hivi anajua vyema amechukiwa na hao Wakenya kutoka kwenye hilo eneo la Mlima Kenya hawataki kujihusisha na serikali yake. Watazamaji, kabla sijawekea hii video, na waomba muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.
Na huyu KJ Nimemwongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui, ndio vijana zaidi wa Dagoretti waende pale wapate elimu, wapate ufundi, wapate taaluma zingine, ndio wasaidie kujenga Nairobi na Kenya. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba pale kwa PC Kinyanjui vijana wa hapa pia watapatiwa nafasi ya kujifundisha mambo ya digital jobs, ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Dagoretti hoye! Dagoretti hoye! Mimi niliwaambia ya kwamba mbali na soko ambayo inajengwa na county pale Mutuini, leo hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 350 ya watu wa hapa Dagoretti, ili kina mama na vijana wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ili tuhakikisha kwamba biashara yenu inasonga mbele. Lakini nataka mnisikize wangwana wa Dagoretti, lakini nimeona hii shamba haiwezi kutosha peke yake tujenge ile soko. Mimi nimeamurisha Bwana Hinga yuko hapa na Alice Wahome yuko hapa, kwamba hapa kwa hii kiwanja tujenge nyumba zingine 500 kwa affordable housing, ili vijana wa hapa wapate ajira na watu wa hapa wapate mahali ya kuishi, ile inaitwa affordable housing. Dagoretti hoye! Mimi nataka vijana wa Dagoretti mnisikize. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Dagoretti muko? Mbona sikii sauti yenu bwana? Muko area? Sikizeni. Sikizeni. Kazi kubwa, tatizo kubwa ya vijana ni kukosa ajira. Ni kweli ama si kweli?
Maji, hii ni ziara ambayo itakuwa ni ya kipekee kwa sababu ndio mara ya kwanza William Samoei Ruto atakuwa anaelekea kule Mlima Kenya baada ya kumwimpeach na kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo hata yeye mwenyewe ajui vile ambavyo atapokelewa. Licha na kuwa joto la kisiasa limetulia sasa hivi pale Mlima Kenya, bado wananchi walifanya maamuzi ya kwamba baada tu ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, hivyo hivyo ndio naye William Samoei Ruto alikosa support ya watu wa Mlima Kenya. Acha tusubiri watazamaji wangu tuone vile ambavyo William Samoei Ruto atapokelewa, kama mambo yamebadilika ama watu wa Mlima Kenya wameshikilia kauli yao ya kwamba hawataki mambo ya William Samoei Ruto na wala hawataki kujihusisha na hii serikali ya Kenya Kwanza, na wanasubiri tu mwaka wa 2027 ili waweze kumchagua kiongozi mwingine tofauti na huyu William Samoei Ruto ambaye alimsaliti Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.